Jeswad Ikonko, ni kamishna wa divisheni ya usalama dhidi ya moto. Nimekuja hapa Tabora katika ratiba yangu ya kufanya ukaguzi wa vituo vyetu na vituo vyetu vya mikoani. Lengo kuu kama inavyofahamika, mimi ni kamishna wa usalama dhidi ya moto. Ninayo majukumu kadhaa ya kimsingi ambayo huwa nafuatilia, ikiwemo kusimamia masuala ya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya moto, masuala ya utoaji wa elimu, masuala ya utoaji wa vyeti na majukumu mengine. Lakini jukumu lililo kubwa la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 ni kuokoa maisha na mali kutokana na majanga mbalimbali. Kimsingi kwa Tabora, changamoto kubwa tulizo nazo ambazo zinaonekana wazi, kwanza ni vitendea kazi. Vitendea kazi vyetu ni vya muda mrefu, lakini tunashukuru serikali imeendelea kuviboresha kadri uwezo unavyotupatia, tumekuwa tukiviboresha especially kwenye magari. Na hata hivyo, kama mnavyojua, mkoa wa Tabora una zaidi ya wilaya 7. Lakini ukizungumzia Tabora manake wilaya ambazo zina vituo vya zimamoto ni nafikiri kimoja, lakini wilaya zingine zote hazina vituo vya zimamoto. Kwa hiyo manake matukio yakitokea kule, taarifa zote zinakuja hapa Tabora mjini. Sasa hebu fikiria umbali uliopo kati ya wilaya zilizopo mbali na Tabora mjini. Kwa hiyo kama moto unawaka kwenye wilaya ambayo haina gari, manake inatakiwa gari itoke hapa. Na ili itoke hapa mpaka ifike huko, manake utahitaji muda mrefu. Lakini kama tungekuwa na magari katika kila wilaya, naamini kabisa kwamba matatizo yanayojitokeza kwenye wilaya zingine nje ya Tabora yangeweza kutatuliwa. Sasa jukumu hili labda tuwarudishe kwa wananchi vile vile, kwamba tuwaombe wananchi watusaidie. Wanapofikiria kutoa viwanja au kutoa misaada mbalimbali kwa majeshi, wafikirie na jeshi la zimamoto. Mara nyingi watu wanakuwa wanafikiria zaidi maeneo mengine kuliko zimamoto. Zimamoto ni jeshi ambalo kimsingi ni jeshi rafiki, kwa sababu unaweza kaa leo ukajenga nyumba kwa zaidi ya miaka 10, lakini hiyo nyumba baada ya muda mfupi ikaungua na wewe ukawa maskini. Ni heri ya mwizi. Mwizi anaweza kaingia ndani hata atachagua vitu vya kuiba, lakini moto ukiingiza kwenye kuwaka kwenye nyumba yako, maana yake muda huo ni rahisi sana wewe kuwa maskini. Utaunguza kila kitu bila kuchagua. Mwisho wa siku utaonekana kwamba majanga yanakuwa makubwa. Lakini kama wananchi na serikali watajenga umoja kuhakikisha kwamba vituo vinafunguliwa, magari yanapatikana. Tumeona baadhi ya mikoa, baadhi ya wananchi wanajitolea hata kutafuta marafiki wa nje, wanatoa magari. Kwa mfano mzuri, mkoa wa Iringa, kuna mdau anayejua maendeleo pale, Bwana Hans Poppe aliweza kuisaidia jeshi la zimamoto kutafuta gari kutoka nchi za nje, kutoka marafiki zake wa nje, wakaleta Iringa, linasaidia. Kwa hiyo niombe na wananchi wa mkoa wa Tabora kama wanaweza, kwa sababu hivi vifaa pamoja kwa ni gari, lakini lazima tuangalie vile na usalama wa wananchi. Moto ni kitu ambacho wengi wanaona ni kitu cha kawaida, lakini ukweli kabisa moto ni miongoni mwa vitu maadui wakubwa sana katika maisha ya binadamu. Huko nyuma kulikuwa na shida nyingi. Kulikuwa kwanza upatikanaji wa watu ulikuwa ni mdogo sana na matukio mengi yalikuwa hayaripotiwi. Lakini baada ya kuingia jeshini, kwanza sasa hivi tunafanya kazi kama jeshi. Unavyojua kazi ya moto ni kazi ngumu sana. Unapoingia kwenye jengo ambalo limeshika moto, maana yake kwanza kuna joto kali, unakuta nyakati zingine unaishiwa nguvu. Lakini baada ya kuingia kutengeneza jeshi, jeshi letu sasa limekuwa bora kabisa. Tunao utaratibu wa kusimamiana, tunao utaratibu wa kuangaliana, tunao utaratibu wa kufuatiliana. Kama taarifa imefika inafanywa kazi kwa haraka. Kwa hiyo kwa kufanya hivi ninaweza kusema kabisa kwamba jeshi la zimamoto sasa hivi linafanya kazi kubwa zaidi, na hata ukiangalia takwimu za matukio ya moto unaonekana kabisa kwamba takwimu nyingi sasa hivi, taarifa nyingi za matukio ya moto zinaripotiwa kwenye vituo vyetu. Sheria namba 14 iko wazi kabisa kwamba tendo la kutoa taarifa za uongo kwa jeshi la zimamoto kisheria ni kosa na lina adhabu zake. Tendo hili kwanza si la kiungwana, kama nilivyosema kwamba kama mnavyoona jeshi la zimamoto wenyewe mmeshuhudia hali zetu zilivyo, si kwamba maskini sana, hapana, lakini unapotoa gari kituoni kwenda kwenye eneo ambalo pengine ni mbali, hata kama ni karibu, linatumia mafuta na resources mbalimbali zinatumika. Kimsingi tamko langu ni kwamba kama wananchi wanafikiria njia ya kudanganya jeshi la zimamoto ni njia bora, huo utaratibu waache, kwa sababu sisi binafsi sasa hivi tunafikiria kuwapeleka mahakamani. Huko nyuma tulikuwa tunashindwa kutrace, lakini sasa hivi tunao uwezo wa kutrace kwa kupitia Wa tupitie mitandao, wamiliki wa mitandao, tutakuwa na uwezo huo, na tunaomba waache. Kama wanataka kujaribu, wasijaribu hiki kitu, kwa sababu kina athari kubwa, kitampotezea mtu muda wake na inawezekana akafikishwa mahakamani akafungwa.